Mimi ni mkulima, nimeamua kuweka jembe chini na kuja kukupa mkono wa kwaheri. Natumaini safari yangu ya kuja kukupa mkono wa kwaheri itakuwa nzuri na nitaifurahia. Pongezi kwako kwa kuweza kufanikisha kufika kwa barabara ya kiwango cha lami kijijini kwetu. Nipo njiani na kuja kukupa mkono wa kwaheri. Inapendeza kuona uzuri wa jiji na nchi kwa ujumla. Poleni sana kaya inayokaa mahala hapa. Wamesalimika kweli kipindi hichi cha masika wao na mali zao? Sina uhakika katika hilo. Nipo njiani na kuja kukupa mkono wa kwaheri. Da, wema wangu ndio unataka kunitoa roho. Ningepigwa ningeenda kutibiwa wapi? Lakini natumaini hospitali huduma sasa hivi zitakuwa nzuri na zimeboreshwa. Huyu si sawa na mwanao wa kumzaa au ni baba yake? Hapana, kwa nini wakae hivi? Ni sababu ya umasikini, tamaa. Acha niendelee na safari yangu. Nipo njiani na kuja kukupa mkono wa kwaheri. Ah, mbona tunaiga tamaduni za wenzetu katika mavazi? Nini hichi? Na tutumie vizuri utandawazi katika kupata habari na elimu pia. Nipo njiani nakuja kukupa mkono wa kwaheri. Sijui ametoroka nyumbani na kuja mjini, Sijui amepotelewa na wazazi, ila haina budi kuwasaidia kwa chochote kile ili waione leo na kesho. Nipo njiani nakuja kukupa mkono wa kwaheri. Naona kundi kubwa la vijana wamejiingiza katika sekta binafsi ili kusaidia kusukuma gurudumu la maendeleo. Nipo njiani nakuja kukupa mkono wa kwaheri. Wow, huu ndo uzuri wa nchi bana, kuwa na haki na uhuru wa kutenda shughuli za kila siku, za kiuchumi na nyinginezo. Tutumieni vizuri amani tulionayo. Nipo njiani nakuja kukupa mkono wa kwaheri. Hongera katika sekta ya miundombinu, barabara nzuri. Nasikia muda si mrefu mabasi yaendayo kasi yatafika vizuri. Lakini mbona gari leo za abiria hakuna au kuna mgomo? Kama ni hivyo, tusitende hivyo. Ni vizuri kukaa katika meza ya majadiliano na kuliweka sawa. Nipo njiani nakuja kukupa mkono wa kwaheri. Ni mwendo wa dakika 15 kutoka hapa nilipo nifike. Sijui nitakukuta, najua kama utakuwepo utaniruhusu. Lengo langu ni kukupa mkono wa kwaheri kwa jukumu ulokuwa nalo kwa miaka 5. Umejitahidi sana katika sekta ya afya, michezo, miundombinu, elimu na kuendelea kutujengea umoja na kuwa wazalendo wa dhati. Nipo njiani nakuja kukupa mkono wa kwaheri. Nipo njiani nakuja kukupa mkono wa kwaheri.